Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo tuna mafundisho kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunaenda kuangalia kwamba Roho Mtakatifu ana sura hizi tano. Roho Mtakatifu ana sura hizi tano. Watu wengi hapa duniani hatujui sura ya Roho Mtakatifu. Watu wengi hapa duniani hatujawahi kukutana na Roho Mtakatifu. Watu wengi hapa duniani bado tuna maswali, hivi Roho Mtakatifu anaonekanaje? Yukoje? Hivi akija kwenye maisha yangu anakuja kwa sura gani? Inawezekana kuna watu wanakutana naye, wanamuona kwenye maombi, lakini wanakuwa hawajui. Sasa ukiwa unayaona haya mambo matano, jua Roho Mtakatifu yuko upande wako na yupo anaonekana, kwa sababu hizi ndo sura halisi za Roho Mtakatifu. Kwanza, Roho Mtakatifu ana sura ya Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe. Sasa tukielezea chini ndo utaweza kujua Mungu yupo na mfumo gani. Lakini pia Roho Mtakatifu ana sura ya Yesu Kristo. Yesu Kristo, mwanakondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri mtu yule asiyetia shaka uwepo wa Yesu Kristo kwenye maisha. Na mimi leo nataka nikwambie, usipotia shaka uwepo wa Yesu Kristo kwenye maisha yako, nakupa uhakika utamwona Bwana na utayaona mambo makubwa yakitendeka kwenye maisha yako. Lakini sura ya tatu ni moto ulao, moto ulao. Roho Mtakatifu ni moto. Ndio maana ukifuatilia, ukiwa unaombea mtu au mtu akiwa anaombea, ameombewa, akakutwa na mapepo, mapepo yanaanza kupiga kelele, yanasema moto, moto, naungua. Kwa nini? Ni kwa sababu Yesu Kristo, Roho Mtakatifu ni moto unaokula, unaounguza. Kwa hiyo shetani anapomwona, giza linapomwona, lazima lipate cha moto. Unachotakiwa wewe ni kuamini, kwa sababu ngoja nikwambie, iko hivi, watu wengi wanahisi shetani anaogopesha, alijibebesha sura fulani ya kutisha, lakini si kitu mbele ya moto unaokula. Maisha yako hapa duniani, anza kumwamini Kristo Yesu, kwa sababu yeye ni moto ulae kupitia Roho Mtakatifu. Lakini nne ni Simba wa Yuda, Simba wa Yuda. Maisha hapa duniani hatujui sauti, lakini sauti ya Mungu wa mbinguni, sauti ya Yesu Kristo, sauti ya Roho Mtakatifu, sauti ya Yesu, ndugu yangu, ni simba aungurumaye kila mapepo, kila chochote cha mbinguni, cha duniani na cha chini ya ardhi lazima goti lipigwe. Jeshi la malaika lazima lipige magoti. Wenye uhai wanne, wazee 24, lazima Yesu Kristo anaposimama kila kitu kipigwe. Nikiwa na maana gani? Wewe sasa hivi sio muda wa kuanza kusumbuka goti lako umpigie nani. Yesu Kristo yupo, ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Usiogope jambo lolote. Lakini cha tano ni huwa au yuko kwenye mfumo wa njiwa. Ndio maana piga picha kipindi kile Yesu Kristo anabatizwa na Yohana, njiwa ikashuka, Roho Mtakatifu akiwa kwenye mfano wa njiwa akashuka akakaa begani kwake, na sauti ikasikika kutoka kwa mbinguni kwamba huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni yeye. Kwa hiyo kumbe maisha yako hapa duniani, ukishajua Roho Mtakatifu ana ukubwa gani, ana nguvu gani, ana sura gani, haupaswi kuwa na doubt na kuogopa chochote hapa duniani. Na maandiko anasema kila mwanadamu aliyeokoka ana Roho Mtakatifu ndani. Unachotakiwa wewe sasa hivi ni kuanza kushiba neno la Mungu, kutembea kwa imani, kusali na kuishi maisha matakatifu ili wa activate yule Roho Mtakatifu aanze kukusaidia. Kwa sababu unapokuwa hautendi matendo yanayompendeza Mungu, Roho Mtakatifu anakuwepo lakini anakuwa dormant, hawezi akakusaidia lolote kwa sababu anakuwa haoni utukufu na utakatifu kwenye maisha yako. Leo Ukizingatia haya mambo niliyokufundisha ya kujua sura ya Roho Mtakatifu, nakupa uhakika hapa duniani utapata chochote unachokihitaji muda wote, saa yoyote, dakika yoyote, na hakuna chochote cha kukuzuia, kiwe cha angani, cha ardhini au chini ya ardhi, ambacho kinaweza kipinge ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Usiogope, wewe ni mtu mkuu utakayefanikiwa na kumiliki na kutawala kila mahali hapa duniani. Asante sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.